Movie inaanza na hawa wasichana wawili walikuwa wametoka zao kuiba machungwa huko. Wakati wametoka kuiba machungwa pale, kuna mtoto mmoja alikutana naye, alikuwa anawatafuta tena akiwa na hofu sana, na akamwambia kwamba baba yao amefariki. Yale machungwa yakawaanguka pale pale, na haraka sana wakawahi nyumbani kwenda kuangalia kama habari hizo ni za kweli. Upande wa pili huku kuna jamaa mmoja yupo na bebe hivi, wanataka wakinukisha hapo, lakini kabla hawajakinukisha simu yake ikaita. Kwenda kuipokea ni mpenzi wake, na akamwambia yupo getini. Akashangaa akamuuliza, je, ni kweli? Huyu anaongea naye kwa simu akamwambia ndio. Ikambidi mapema sana mtoe yule bebe ili mpenzi wake wa kweli aweze kuingia. Kwa hiyo akamtoa upesi sana akampeleka mpaka maeneo ya jikoni huko, na akamwambia sitoke huko mpaka atakapomfuata. Baada ya hapo akajipanga fresh, akaenda akatoa vitu vyote ambavyo vilikuwa vimekaa vibaya. Baada ya kupanga kila kitu fresh, akaenda kufungua mlango kwa ajili ya kumpokea mpenzi wake. Sasa huyu jamaa anaitwa Richard na mpenzi wake aliingia hapa anaitwa Tonia. Baada ya kuingia pale, mpenzi wake alikuwa anataka chakula na ukumbuke jikoni kamweka mtu, kwa hiyo ikambidi mapema sana mdanganye mpenzi wake aende chumbani akaoge fresh. Baada ya hapo ndipo ale Tonia kuleta ubishani, kwa hiyo akanyoosha kuelekea chumbani, lakini kabla hajafika chumbani alitaka kuingia jikoni pale. Richard akamzuia akamwambia, hapana bana, ni lazima ukoge kwanza kabla ya kula chakula. Basi bana, baada ya hapo Tony akaelekea zake chumbani kwa ajili ya kwenda kuoga kweli. Baada ya kuhakikisha Tony akaondoka, akamfungulia yule bebe taratibu sana akamtoa pale nyumbani. Yule dada mwenyewe alishangaa nini kimetokea, maana kwa maelezo ya jamaa alomwambia, alimwambia hajaoa kabisa na kingine hana mpenzi yoyote yule. Kwa hiyo ndio maana akawa anashangaa anachukuliwa mkuku mkuku anawekwa jikoni, na hapa ndo hivi tena anatimuliwa. Jamaa akamwambia aondoke kabisa nyumbani kwake, atampigia simu wawasiliane zaidi, lakini kwa sasa hivi aondoke. Kweli bana, Richard alifanikiwa kuruka kwa hilo. Baada ya pale Richard akamrudia Tony huku na akaanza kumwambia nimekumisi mingi na nini, si unakumbuka muda mchache nyuma alikuwa anataka kianzishe. Kwa hiyo akaona ni bora zimalizie kwa mpenzi wake, lakini kabla hajalianzisha pale simu yake ikaita, ikaita mara kadhaa bila ya kuipokea. Mpenzi wake akamwambia ipokee hiyo simu. Basi ndo jamaa akasimama pale kwa ajili ya kwenda kupokea ile simu, na akamwambia huyu ni jirani wa kaka yake kule kijijini. Akamwambia ndio ipokee, huwezi kujua nini ambacho kimetokea. Basi ikambidi jamaa ipokee ile simu pale. Huwezi amini, alipoipokea ile simu alipata taarifa mbaya sana mzee. Aliambiwa kaka yake tayari ameshafariki. Zile habari zilimuumiza sana mchizi kiasi kwamba akaishiwa kabisa pozi na hamu ya kuendelea kufanya alichokuwa amepanga ikaishia pale pale. Unaambiwa mpenzi wake akaanza kumbembeleza na nini kumfariji, kafiwa na kaka yake eti. Mwanzoni mwa movie tuliwaona wasichana wawili na wenyewe wakipewa taarifa za msiba baba yao, na hapo huyu jamaa leo kapewa taarifa za msiba wa kaka yake. Kwa hiyo huenda ikawa kuna uhusiano fulani hivi. Hii inaitwa Operation No Side Chick. Make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Pause kwanza kidogo, mwanafamilia wa Mswahili TV. Hii inaitwa Operation No Side Chick. Bonge moja la movie mtu wangu. Make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini pia mwanafamilia, dondosha golden comment yako chini hapo ili baadaye tuweze kukutana kwenye golden comment, ambayo comment utakayodondosha kwenye movie ya leo itaonekana kwenye golden comment ya movie itakayofuatia. Hata kama comment yako sitoisoma, tambua kwamba comment yako ni golden comment. Kwa leo na familia, twende tukaimaliza Operation No Side Chick. Baada ya hapo tuingie kwenye golden comment. Basi baada ya pale Richard alikwenda msibani na siku chache mbele akawa ndo anawasili nyumbani. Baada ya kuingia nyumbani pale akaipokea simu. Yule jirani kampigia tena na akamwambia kwamba watoto wa kaka yake hawana ndugu mwingine yeyote yule, na kukaa kwenye hiyo nyumba peke yao hawatoweza kwa sababu bado ni watoto wadogo, hawajajua kabisa namna ya kujisimamia peke yao. Jamaa akasema atakuwa anatuma kila kitu, lakini hataki kabisa kuona watoto nyumbani kwake, yani hayupo tayari kuishi nao. Baada ya pale akaingia mpaka ndani, lakini bado huyo jirani alikuwa anamsumbua tu, na mpenzi wake akamuuliza nini tatizo. Jamaa akamuelezea kila kitu pale. Tony akamwambia kama ulivyoniambia, hawa watoto hawana ndugu mwingine yeyote yule zaidi yako wewe. Kwa hiyo kwa nini usiwachukue ukaja kuishi nao hapa? Hawatakuwa na vurugu kwako. Jamaa akamwambia pana, hivi unajua watoto wa kijijini wewe, siwezi kabisa kuishi nao hapa, watakuja wanisababishie matatizo nyumbani. Kweli bana, Tony alijaribu sana kumbembeleza mpenzi wake, lakini ndio hivyo, jamaa aligoma kabisa kwenda kuleta watoto kaka yake. Leo Tony akiwa anafanya usafi akasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua akaingia wale wasichana wawili mzee, mmoja anaitwa Mara na huyu mfupi kabisa anaitwa Kamsi. Baada ya kuingia pale kwanza wakaanza kushangaa nyumba mzee. Tony akauliza nyinyi ni kina nani na mnafanya nini hapa? Wakamuuliza hapa ndo nyumbani kwa Richard. Akamwambia ndio, hapa ndo nyumbani kwake. Wakajibu basi tupo sehemu sahihi kabisa, hii ni nyumba ya mjomba wetu. Richard naye akatokea pale, wakaanza kumfuata kwa ajili ya kumkumbatia, akamwambia nyinyi mkae mbali kabisa na mimi, kwanza mmewezaje kuingia hapa na mmewezaje kutoka kijijini mpaka hapa? Wakamwambia yule jirani amewapa hela ndio maana amefika mpaka hapa. Jirani kawapa hela maana kaona wanateseka sana, na akaonyesha mpaka nyumbani kwake. Jamaa alikasirika kishenzi naambiwa, na akasema ni lazima Muondoke nyumbani kwangu. Maana hakuwa ametarajia kabisa watoto waje nyumbani kwake na kuwataka kabisa nyumbani kwake. Ni vile basi ndio hivyo ameshafika sasa. Baada ya pale jamaa akarudi zake mpaka chumbani huku na akampigia yule jirani wa kijijini simu, akaambia watoto wanawarudisha kijijini leo sasa hivi. Yule jirani akamwambia hawana ndugu mwingine yoyote zaidi yako, ni lazima ubaki nao kuangalia. Akaja Tony naye akawa anamwambia hao watoto hawana shida, waache waendelee kubaki nyumbani kwao. Jamaa akamjibu vibaya na ni kama alimvunjia kabisa mpenzi wake heshima. Alimwambia kwamba sijaomba ushauri wako, kama nikihitaji ushauri wako basi nitakwambia. Yale maneno yalimuumiza sana Tonia na uwezi amini alimuondoa kabisa kwenye mudi. Akarudi zake mpaka sitting room huko kwa ajili ya kuwatimua sasa. Ile kufika anakuta washikaji washajipakulia chakula, washajikia juisi na hapo wana enjoy mezani hapo. Yaani kama chakula walipika wao vile. Nyumba ndo kwanza wameingia leo. Wameshajua jiko, wameshajua utipote, wameshajua mpaka juisi zinapokaa. Richard akauliza mna ujasiri gani kuingia kwenye nyumba mpya na hapo hapo mkatafuta jiko mkajipakulia mpaka chakula? Wakamwambia tumetoka huko tulikuwa na njaa, kwa hiyo tukaona tujiongeze wenyewe na tumeona ni kama tukaribishwe kabisa chakula, ndio maana tukaamua kujipakulia. Jamaa akachoka zaidi, akamwambia malizeni kula hapo, maana hicho ndio chakula chenu cha mwisho. Baada ya hapo tunaondoka. Washikaji kusikia kuondoka wakaona malize kwanza msosi hapo, hilo atakuja kuliongelea baadaye. Richard naye akaona waache kweli na hichi chakula, akaanza kuwapora pale, akachukua na nyama zao zote. Washikaji walimind kishenzi, lakini watafanyaje? Ndio hivyo ameshafika nyumbani kwa mjomba hapa. Baada ya jamaa kufikisha chakula kule, akaenda kakaa kidogo. Aliporudi aliwakuta washikaji wamelala, akaanza kuamsha na akamwambia mnaondoka sasa hivi nyumbani kwangu, ninawarudisha kijijini ambapo mmetoka huko. Sasa ile kumwamsha pale, mara akaamka. Katika kumwamsha Kamsi akaanza kuvibrate mzee, akaanza kumuuliza hichi nini, akamwambia mara zote ndio hivi anakuaga akiwa na njaa, akisafiri safari ndefu, mara zote ndio hivi ana vibrate. Jamaa akamwambia na bado mmekuja nyumbani kwangu, mnahisi naweza nikawaangalia watu kama nyinyi? Amara akamwambia mwache basi, mwache kwanza kwa muda, utakiwa kumwamsha, utakiwa kumpa chochote kile, anatakiwa kukaa hapa kama nusu saa hivi. Baada ya hapo atarudi kwenye leki ya kawaida. Washikaji washajipigia hesabu zao hapo. Baada ya nusu saa kupita, itakuwa giza limeshaingia kabisa. Na alivyoondoka pale Kamsi akaamka, hakuna cha kuumwa wala nini, zote zilikuwa ni triki. Hawawezi kabisa kuondoka hapa nyumbani kwa mjomba, na kama wakija kuondoka basi ndio hivyo maisha yao yatakwenda kuwa magumu zaidi, maana kijijini hakuna mlezi wao yoyote yule zaidi ya huyu ndugu wa baba yao. Mbali na hapo hawana mtu mwingine wa kuwasaidia kabisa. Basi bana, Richard alienda kulala huko. Baada ya kwenda kujipumzisha pale, akamrudia mpenzi wake na akamwambia chakula kipo tayari mezani, lakini Tony alikuwa yupo kwenye mudi kabisa. Jamaa akaanza kumwomba samahani pale, akamwambia alikuwa kwenye hasira, akamwambia ni sawa, lakini chakula chako kipo mezani. Wakaenda wakakaa mezani na washikaji wamepewa tena chakula. Ukumbuke dakika chache nyuma tayari walikuwa wamekula, lakini hapa bado walikuwa wanashindilia mzee, mpaka Richard ikabidi waulize sasa, na akamwambia ni baada ya kumaliza chakula chote kile bado mna nguvu ya kuendelea kula chakula kingi kama hivyo? Wakamwambia anko bana, sisi hatujazoea kula vyakula kama hivi. Wao wamezoea ugali hivi na hivi, hawajazoea kabisa jollof na kuku. Anyway, akamwambia malizeni kula hapo, maana huu ndo muda wenu wa mwisho. Baada ya hapo tutakwenda kuondoka. Wakaanza kupiga kelele pale. Richard akamwambia sawa, tulieni basi, mtakwenda kubaki nyumbani kwangu. Wakaona yeye nao hayo ndo maamuzi ambayo wanatakiwa kuyachukua. Jamaa akamwambia mtabaki hapa lakini kwa sharti moja. Wakashangaa sharti gani hilo? Akamwambia hataki kabisa matatizo nyumbani kwake, hataki kuona wanagombana na mtu yoyote yule, wala hataki kuona wanamletea matatizo ya kila siku. Wakaidi na wakasema wao sio troublemaker, hawawezi kabisa kutengeneza matatizo. Basi bana, hata Tony baada ya kusikia vile kwamba jamaa eti kawacha watoto wabaki nyumbani kwake, alifurahi kishenzi yani. Yeye alijikuta nafsi yake na hao watoto ni kama zimeconnect vile, yani walipendana ndani ya muda mfupi sana. Ndio maana alikuwa anawatetea wasiondoke, na ile hasira yake ambayo alikuwa akamkasirikia jamaa ikawa imeishia pale pale. Haya bana, wakijijini wakawa wameanza maisha rasmi hapa mjini, na leo wakiwa kwenye pitapita zao wakaona sehemu machungwa yameiva kishenzi, alafu yapo ndani ya geti la mtu. Na ukumbuke kule kijijini hao misheni yao ilikuwa ni kuiba machungwa. Kwa hiyo wakatizamana pale na wakaipigia mahesabu ile machungwa, wakaambizana ni lazima wakayachukue. Na pia ukumbuke hapo ndani ya geti la mtu. Kwa hiyo baada ya muda jamaa akiwa nyumbani huku akaipokea simu. Tena simu aliyoipokea ni ya polisi unaambiwa. Wakamuuliza je, unamjua Mara na Kamsi? Jamaa akajibu ndio anawajua, akaambiwa hapo kituo cha polisi. Kwa hiyo mapema sana ikabidi akawachukue huko. Hakujua hata ni kosa gani umefanya. Baada ya kurudi nyumbani ndo akamsimulia kila kitu. Na huwezi amini wanasimulia kama ni kitu cha kawaida kabisa. Wanasema waliona machungwa yameiva vizuri na ni kama ilikuwa inauzia kwenye mti vile. Wakaona wakayachukua ile isije kauzia kwenye mti. Baada ya kuingia tu kwenye lile geti wakaanza kusikia ving'ora vya polisi. Polisi hao wamebeba bunduki huku na huku. Ghafla binivu akajikuta hapo ndani ya gari ya polisi. Jamaa akamwambia huku ni mjini, hampaswi kabisa kuiba vitu vya mtu. Na wenyewe wakamwambia kwani kuna ubaya gani kuwa mjini kuwa kijijini? Sisi tuliona machungwa yanauzia kwenye mti. Jamaa akamwambia hataki kabisa kuwaona sehemu yoyote ile, na kama alivyowaambia wakati uliopita, hataki kuona wanamsababishia matatizo, maana kama wakija kuendelea kufanya Hivyo hataweza kabisa kuwavumilia, badala yake atarudisha kijijini. Akamwambia hili liwe kosa la kwanza na la mwisho. Baada ya pale Richard akaondoka, lakini amemind kishenzi. Baada ya kuwacha washikaji pale wakaanza kujiuliza ni wapi walikosea, maana wanakumbuka walipanga plani zao vizuri kabisa. Ndio wakawa wamejua aha, nyumba za mjini zinakuaga na CCTV kamera, kwa hiyo zile kamera ndio itakuwa zimewaona wakati wanaiba. Jamaa amerudi chumbani huko amemind sio kidogo. Mpenzi wake akawa anamtuliza, anamwambia wale ni watoto. Jamaa akawa anaendelea kucomplain pale, lakini upande wa Tony yeye alikuwa anacheka na nini, si anajua ni watoto wadogo na anajua kabisa wakikuwa ni lazima wataacha, hawataweza kuendelea na tabia hizi milele, ni lazima watakuja kuziacha. Basi bana, jamaa ikambidi akubali tu hivyo hivyo, maana kasha akubali kukaa nao nyumbani, hana namna ya kufanya zaidi ya kuendelea kuwavumilia. Siku hizi hata mezani kukawa kunachangamka bana. Mwanzo alikuwa anakula wanatizamana yeye na mpenzi wake, lakini siku hizi meza imechangamka, tabasamu hapa na pale, story mingi. Yani washikaji walijua kweli kuwachangamsha. Na pia Mara na Kamsi walimkubali sana Tonya ndani ya muda mfupi ambao wamekaa hapa nyumbani, na walijua kabisa Tonya ndo mtetezi wao, yani ndo kasababisha mpaka sasa hivi wao wamebakishwa hapa, la sivyo wangeshaondolewa kabisa, ila kwa sababu ya Tonya ndio maana mpaka sasa hivi bado wapo kwenye hii nyumba. Hilo wakawa wanaliheshimu. Leo Tony akiwa na Richard akamwaga mchizi kwamba anasafiri kikazi. Jamaa akamwambia sio mara nyingine bana, akamwambia toka muda mrefu, atakwenda kukaa muda mchache, baada ya hapo atarudi. Mchizi akamuuliza utakaa muda gani kwani? Akamwambia atakaa kama wiki 3 hivi. Jamaa akachoka mzee. Ndani ya wiki 3 huyu jamaa anaweza kuvumilia kweli? Basi wakaanza kuambizana nitakumisi na nini, ila sina uhakika kwa Richard kabisa, maana Richard ni mzee wa tamaa nyingi, yani leo na huyu kesho na yule. Ndio hajaona na Tonya, lakini anamuogopa na kumheshimu sana tu, hawezi kukubali kumvunjia heshima Tonya. Ndio maana mwanzo kabisa alimuondoa yule side chick baada ya kusikia mpenzi wake yupo mlangoni eti. Hii ni kwa sababu Tonya ni mwanamke anayemheshimu, anayemsikiliza. Kwa hiyo ndio maana jamaa hataki kabisa kumvunjia heshima, na ndio maana hataki kumpoteza leo wala kesho. Hata kama kweli ana tabia zake nyingine, lakini bado anatambua Tonya ndo mwanamke wake. Japo sijasema hizo tabia zingine zinaruhusiwa, hapana, ila twende taratibu, utajua mbeleni nini inamaanisha. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, Tony akawa kashafungasha mabegi yake na Richard pamoja na washikaji wakawa wanamwaga Tony pale, wakawa wanamwambia tutakomisi mengi na nini, yani hawaamini kabisa kama Tony anasafiri kikazi. Wenyewe walishamzoea hapa nyumbani na wanajua kabisa furaha yao hapa nyumbani ni huyu Tonya. Kama akija kuondoka huyo mjomba wanamjua vizuri, ni mara moja kichwa chake kinaweza kubadilika na akaamua kurudisha kijijini. Sasa hivi Tony atakuwa yupo kuwatetea na nini. Tony akamwambia toka muda mrefu, atakwenda kukaa muda mfupi, baada ya hapo atarudi. Basi bana, yote kwa yote ikambidi mwache Tony akaondoka tu. Tony akaenda akakidandia chuma, mwisho akaondoka na washikaji wakawa wamebaki peke yao nyumbani. Sasa baada ya Tony kuondoka, nikikwambia Richard alibaki kuwa mwaminifu kwa mke wake, nitakuwa na wadanganya ise, kwa sababu siku hiyo hiyo ambayo Tony aliondoka, mchizi alikuja na mpenzi wake mwingine nyumbani, na tena akafika nao pale. Yule dada akawasalimia washikaji, lakini washikaji walikuwa kimya kabisa. Unajua kwanza waamini wanachokiona hapa, walibaki ni kama mpigwa shoti vile. Jamaa akaingia na mpenzi wake mwingine mpaka ndani huko, washikaji wakabaki wanajiuliza, hivi macho yako yanaona kama mimi? Nilichokiona hapa ni kweli au unaota? Maana walijihisi ni kama wamelala vile. Baada ya mjomba Richard kuingia na mpenzi wake kule, aliamua kurudi huku, lakini kabla hajapita Amara akamsimamisha na akamwambia, anko, unajua kuna mambo kidogo tuambizani. Kuna mwanamke tumemuona umeingia naye hapa na bado hatujaelewa ni nani yako. Sisi tunamjua Auntie T. Huyu mwanamke mwingine aliyeingia ni nani? Jamaa akawaangalia, akawa anaondoka zake pale. Washikaji bado wakawa wanaendelea kumzuia na wakamwambia wanahitaji kumjua aliyeingia ni nani. Jamaa akawasogeza taratibu kabisa, mwisho akatoka zake mpaka nje huko. Kuna vitu alikuwa kasahau kwenye gari, na wakati anarudi washikaji wakamzuia tena na wakamwambia, unajua Auntie T kaondoka leo tu na leo leo umeleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunahitaji kujua kama ni mfanyakazi mwenzako kazini huko au kama ni dereva wako, kama ni mfanyakazi wa ndani, tuambizane mjomba. Mjomba akawapisha, bado hakutaka kabisa kuwajibu. Anahisi watoto wadogo kama wao wanawezaje kumuingilia kwenye biashara zake. Basi bana, baada ya kuondoka pale, bado washikaji walikuwa wamekaa zao sitting room hapo, hawaamini kabisa kama mjomba wao ndivyo alivyo. Wakati wakiwa wamekaa pale, akaja yule mwanamke wa mjomba sasa na akamwambia, nahitaji mkanitengenezee juisi. Washikaji wakashangaa, subiri kwanza, tukafanya nini eti? Akamwambia, nimesema nendeni mkaniandalie juisi. Amara akamwambia sawa, hamna tatizo. Kamsi akamwambia umesemaje sawa wewe? Wakawa wanaondoka pale. Amara akamwambia esi anataka juisi, twende tukamwandalia anachokitaka, baada ya hapo atakuja kujutia. Kweli mzee, wakaenda wakaandaa juisi huko na wakamletea bosi wao hapo, kama alivyoamua kujipa madaraka mwenyewe tu. Sijui kaona wasichana kama wafanyakazi wa nyumbani hapo, kwenda kupokea ile juisi kutia mdomoni hivi, yani juisi wameijaza chumvi nyingi kishenzi. Juisi kikawaida ilitakiwa iwekwe sukari, lakini wenyewe wamemjazia chumvi sio kidogo. Pale pale aliitema na nyingine akajimwagia kwenye nguo na akaondoka amemind kishenzi, huku akiwa anapiga kelele nyingi. Akaenda akamwambia Richard, watoto wako wanawezaje kunivunjia Heshima. Jamaa akamuuliza kinaendelea nini? Akamwambia angalia nguo yangu tayari imeshachafuka sasa hivi kwa ajili ya watoto wako. Jamaa akatoka pale akawafuata washikaji na akawapa onyo kabisa wasije wakaja wakamsumbua mgeni wake tena kwa mara nyingine, maana kama wakija kufanya hivyo basi atahakikisha anawarudisha kijijini. Washikaji wakawa wamenuna pale, lakini hawajakubaliana na hili swala la mjomba kabisa. Haiwezekani NTT aondoke na hapo hapo lete mwanamke mwingine, yani lazima atamkomesha yule mwanamke mpaka kieleweke, yani ataondoka kwa hiari yake baada ya kuona mambo yamemfika shingoni. Lakini hivi hivi hawawezi kabisa kukubali mtu mwingine kuja kuchukua nafasi ya Auntie T. Auntie Tony ndo walishamkubali tangu mwanzo, anti aliyewatetea wao kubaki hapa na anti aliyekuwa anawapikia chakula kitamu, alafu eti leo mjomba alete mwanamke mwingine ambaye hawamjui kabisa, katu hawawezi kubaliana na hilo swala. Basi bana, kwa kuwa washikaji wamekubaliana watu kubali mwanamke mwingine kuja kwenye hii nyumba, wakawa wameanza kupanga mipango mikakati sasa kwa ajili ya kumuondoa huyu mwanamke ambaye kaja kwenye hii nyumba. Leo yule dada akiwa anatoka chumbani kwake asubuhi, wakamtega wamekuja na nyoka bandia wakamtupia hapo. Huwezi amini alipiga konga kishenzi. Washikaji wakamchukua nyoka wao, baada ya pale wakaondoka. Richard naye akaja akaanza kumuuliza tatizo nini, akamwambia kulikuwa na nyoka hapa, nimemuona nyoka sasa hivi. Jamaa akiangalia anamuuliza kuna nyoka hapa, unawezaje kusema kuna nyoka? Na lengo mambo yote hao wanayofanya ni ili huyu mwanamke aondoke tu. Walihakikisha wanamfanyia visanga vingi mpaka kuondoka kwake, lakini bado alikuwa mbishi, hataki kabisa kuondoka. Akawa anaendelea kuvumilia pale na nini. Leo akiwa nje huku alikuwa anaongea na simu yake, Amara na Kamsi wakamfuata na wakaanza kumwambia, unajua sio kwamba tunakuchukia si hatukuchukia wala nini, ila hatupendi mtu anaichiti. Huyu mjomba wetu unayemuona ana mwanamke ambaye ni kama mke wake kabisa, na anachokifanya na wewe hapa anakufanya kama side chick wake, anakufanya kama mtu wa pembeni tu, lakini ana mwanamke anayempenda na mwanamke ambaye hawezi kukubali kumpoteza leo wala kesho. Ndio maana hatupendi wewe ukabaki kwenye nyumba yetu, hatutaki wewe ukaendelea kuchezewa zaidi na mtu ambaye tunajua na mwanamke mwingine kabisa. Na Kamsi naye akaendelea kumwambia madam mwenye macho ya njano, anamuita kama hivyo kwa sababu macho yake kayapaka rangi ya njano kwa pembeni. Akaanza kumwambia sisi hatukuchukii, ila ukweli ndio huo, unatakiwa kufikiria sasa hivi, ukubali kunyoa au kusuka. Kweli bana. Yule dada alipotoka pale alimkuta mchizi akiwa anaongea na huyo mpenzi wake ambaye ni Tonia. Wanapeana ahadi nyingi na kupenda na nini, na mchizi akawa anamwambia mpenzi wake anamsubiri, kuna surprise yake kamwandalia, akitoka kazini kuna surprise kamwandalia. Yule dada alisikia kila kitu, na mwanzo jamaa alimwambia hana mwanamke yeyote yule. Hii kitu ilimuuma sana isee. Na kingine akaanza kuona yale maneno ya washikaji yote yalikuwa ni kweli, kumwambia kwamba huyu jamaa anakuchezea hivi na hivi, yote aliona ni kweli. Kwa hiyo taratibu akajitenga zake, akaingia mpaka ndani huko, akafungasha kila kilichokuwa cha kwake, na mwisho akawa anaondoka pale nyumbani. Maana hawezi kabisa kukubali kuwa mwanamke wa pembeni, hawezi kukubali kutumika kama chombo cha starehe tu. Yeye alijua akikaa na huyu jamaa labda watakuwa na malengo ya hapa na pale, lakini kumbe Richard ana mwanamke mwingine. Richard aliomba sana huyu mwanamke asiondoke, lakini alifungasha begi lake na mwisho akaamua kuondoka pale. Mjomba alimind mpaka kuna wakati alianza kukosa kosa mikanda, maana wamemharibia pakubwa sana. Atakwenda kuishi vipi na mwanamke wake hayupo nyumbani, kasafiri kikazi, na huu wakati ambao mwanamke wake kamwacha hawezi kabisa kuvumilia. Yeye jamaa muda wote kiuno chake kimezidiwa tu. Kwa asilimia zote 100, Amara pamoja na Kamsi wakawa wanajipongeza pale, wamefanikiwa kumuondoa yule mwanamke. Lakini je, huu ndo mwisho? Maana kama Richard aliweza kumleta huyo, je anashindwa kumleta mwanamke mwingine? Ni kweli mzee. Siku inayofuatia mapema sana tayari alikuwa kashamleta mwanamke mwingine nyumbani, na huyo anaitwa Martha. Na jamaa wakati anamsubiri hapo, Martha alikuwa anaongea na pasta wake. Pasta alikuwa anampa maneno ya busara ya hapa na pale na nini, na Martha alikuwa anayaelewa sana tu. Martha inaonekana ni church girl, na kingine anamsikiliza sana pasta wake. Baada ya kumaliza kuongea na pasta wake, wakaingia kitandani wakakiwasha hapo, na washikaji walikuwa wanasikilizia mlangoni pale, wakajua aha, kwa hiyo kumbe akamleta mwanamke mwingine, tena mwanamke ambaye anamsikiliza pasta wake kuliko kitu kingine chochote kile. Ila wakawa wameondoka nalo kichwani, hawakutaka kuendelea kusikiliza mengi zaidi ya uso wa uso. Kwa hiyo wakaondoka, na baada ya muda wakarudi pale chumbani kwa mjomba. Wakaenda wakaandika namba zao za simu kwenye kibatani chao hapo, wakaandika namba zao za simu kwenye ile simu ya Martha, na baada ya hapo wakazisave my dear pastor, na wana mpango wao tu, sio bure wamesave namba yao kwa jina la my dear pastor, na wamefanikiwa kirahisi kama hivyo kwa sababu Martha anaga kabisa mambo mengi, na sijui kaweza vipi kuingia kwenye mtego wa Richard, lakini Martha ana mambo mengi kiasi hajaweka hata simu yake password. Washikaji wakatumia chance hiyo hiyo wakasave namba zao. Baada ya hapo wakaondoka, wakatoka mpaka nje huku. Kamsi akawa anamwambia ni wakati sasa unatakiwa umpigie sasa hivi. Akamwambia lakini wewe ndio unatakiwa kuongea. Akamwambia hapana, mimi sina sauti ya kiume, wewe ndio una sauti la kiume. Amara akamwambia wewe koma we, nani ana sauti ya kiume? Yaani sauti nzuri kama hivi ndio unaita sauti ya kiume? Akamwambia mimi siwezi, wewe ndio unaweza ukaongea naye. Basi bana, Amara akaichukua simu pale na mwisho akapiga. Martha huko naye kwenda kucheki simu yake inaita na kwenda Kuangalia, oh my pastor. Basi bana naye akaipokea pale. Upande wa pili ukawa mara kajikaza sauti kweli yani. Akaanza kumwambia Sister Martha. Naye akamjibu ndio pastor. Akamwambia kuna ndoto nimeiota usiku wa jana na ndoto hiyo sio nzuri kabisa. Akamwambia sawa pastor, lakini sauti yako leo una shida gani? Akaanza kukohoa na nini pale. Mwisho akamwambia kwamba sauti yangu haisikiki vizuri kwa sababu kidogo nimepata kifua hivi, kwa hiyo sauti inasumbua kidogo. Nilikuwa nakwambia kuna ndoto ambayo nimeiota, ndoto hiyo sio nzuri kabisa. Ndoto ambayo inaonyesha kwenye nyumba uliopo wewe, nyumba hiyo ina mapepo kila sehemu. Akamwambia pastor, lakini mtu ambaye nipo naye hapa ni mtu mzuri, ana roho mbaya hivi na hivi. Akamwambia tatizo sio mtu ambaye upo naye, tatizo ni kwenye nyumba ambayo uliopo. Hiyo nyumba kuna majini, hiyo nyumba kuna mapepo. Basi Martha kusikia vile huwezi amini, roho juu kishenzi, na akamwambia nitaendelea kukombea na kuiombea nyumba yako ambayo upo kwa sasa hivi, ile mabaya sije kukupata. Basi bana, baada ya pale wakaikata simu, lakini wamejikaza kweli yani kugeuza sauti yao kuwa kama ya kiume, tena sio ya kiume tu, kuwa sauti kama ya pasta. Kwa hiyo mara alijitahidi sana kunguruma. Hata Kamsi alimsifu na akamwambia sikujua sauti yako ina nguruma kama hivyo. Akamwambia yeye nimeanza kwa kumwambia Sister Martha. Basi baada ya pale wakaondoka wakiwa na bashasha na nini. Baada ya huu mpango, kuna mipango mingine wameipanga zaidi, sio wamempigia kujifanya pasta bila ya sababu, wenyewe wanazo sababu zao. Basi bana, leo Martha akiwa zake anaangalia movie za Mswahili kwa raha zake na nini pale, washikaji wakatokea na wakamwaga wakamwambia wao wanaingia sokoni mara moja, hawatokawia watarudi nyumbani. Martha akaruhusu. Baada ya kuondoka pale akasema afadhali jamani, yani kwenye hii nyumba watoto wanapiga kelele hivi na hivi. Baada ya pale akaenda akaloku milango yote kwa ajili ya kukaa ndani kutulia. Alipoenda kukaa ndani kutulia pale, akajipakulia msosi wake akauweka mezani, akaweka na juisi hapo. Sasa kabla hata hajakaa na kuanza kula vizuri, akaanza kusikia simu yake inaita. Kwa hiyo akatoka mara moja kuifuata simu yake chumbani. Alipotoka washikaji wakaingia, na mimi na wewe tunakumbuka muda mchache nyuma walitoka nje na mlango ukapigwa kufuli kabisa. Walivyoingia ndani mimi sijui, ila Kamsi huyo mfupi itakuwa anajua zaidi ni kwa namna gani wameingia ndani. Wakakibeba kile chakula pale, wakachukua na juisi, mwisho wakaondoka eneo la tukio. Martha anakuja pale, anakumbuka muda mchache nyuma aliacha chakula chake chini, aliacha na juisi pia. Na uwezi amini kwa wakati huo pia alikuwa anaongea na pasta wake. Na siku chache nyuma anakumbuka huyo pasta alimwambia kwamba kwenye hii nyumba kuna majini na kuna vitu ambavyo vieleweki kwenye hii nyumba, vitu vya giza yani. Kwa hiyo akajumlisha na ile chakula kuchukuliwa hapa, akaanza kupiga maombi kishenzi unaambiwa. Kwanza akatoka eneo la tukio pale na akakimbilia mpaka nje huku. Kama bahati vile Richard ndo alikuwa akirudi nyumbani na akamuuliza kinaendelea nini, akamwambia nilikiweka chakula changu chini pale, ajabu nimeingia ndani narudi sikikuti, nyumba yako ina majini. Mchizi akamwambia acha utani bana, unamaanisha nini chakula kimechukuliwa? Huenda ikawa watoto ndio walikichukua. Akamwambia hapana, sio watoto, nakumbuka watoto waliniaga wanaondoka na mpaka sasa hivi hawapo kabisa nyumbani, wameondoka wameenda kutembea huko. Jamaa akambembeleza bembeleza mpenzi wake pale, mwisho akakubali wakarudi mpaka ndani huko. Sasa leo Martha akiwa amelala alitoka mara moja kwa ajili ya kufuata maji. Akiwa katoka kuyafuata yale maji, kulikuwa giza kila sehemu. Kwenda kuwasha hata hivi huwezi amini, alikutana na watu wawili wamevalia nguo nyeupe, na ukiwa unamwambia ondoka kwenye hii nyumba, ukaribishwe kwenye hii nyumba. Martha anavyoogopa majini na anavyoogopa mambo ya kiimani, pale pale alizima chini. Huwezi amini hata kwa lile alikumzuia kabisa Martha kuendelea kubaki kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kuondoka kabisa hapa nyumbani. Leo akiwa anatandika kitanda pale, kuna kitu kimoja alikiona chini ya mto. Kwenda kukiangalia ni kitu ambacho kimefungwa na vitambaa mekundu, akajua kabisa huu ni uchawi. Sasa kwa lile alishindwa kabisa kuvumilia. Na muda mchache nyuma washikaji ndio waliingia huko, walisokota kitu chao wanachokijua huko, wakaenda wakakiweka chini ya mto. Na Kamsi akamuuliza, je, una uhakika itafanya kazi? Amara akamwambia ndio, na uhakika. Watu wenye imani kubwa kama hawa wanaweza wakaruka mambo yote yale, lakini hawawezi kukubali sehemu anayolala wao, sehemu anayoweka mgongo wake kwa ajili ya kulala, hiyo sehemu ikawa na uchawi. Katu hawezi kukubali kuendelea kubaki hapo. Kwa hiyo ndio maana wakakitega pale na wao wakaondoka. Ndio hapo Martha naye akafungasha mabegi yake fresh akaondoka kabisa kwenye hii nyumba. Kashaona vitu vingi sana kwenye hii nyumba. Vingine ndio alijaribu kuvumilia, lakini hivyo vivumiliki kabisa. Ni bora akaondoka hapa nyumbani, aende akajitetea na maisha yake mengine huko. Richard kurudi nyumbani, anajua labda mpenzi wake Chachgeli yupo nyumbani, akaanza kumuita pale chumbani hayupo, akajua labda yupo bafuni, kwenda bafuni hayupo, ikabidi aanze kumpigia simu sasa, na akamuuliza kimetokea nini, mbona nyumbani hayupo? Martha akamwambia nyumba yake na majini na katu hawezi kabisa kurudi kwenye nyumba yake, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, na kuanzia leo hata yeye wasije wakajuana, maana nyumba yake hata yeye pia inaonekana na majini. Mchizi akawa ndo ameachwa kama hivyo, akajiuliza nyumba yake na majini, lakini pale pale ikamuita akajua, aha, ni lazima itakuwa ni mipango mikakati ya washikaji. Wao ndo walikuwa wanapanga kila namna, na kila mwanamke alikuwa anamleta hapa nyumbani alikuwa anaondoka kwa ajili yao. Kwa hiyo hata Martha itakuwa kaondoka kwa ajili Hao washikaji. Kwa hiyo akawafuata kule na akamwambia nimewavumilia vya kutosha tu, siwezi kukubali mkaendelea kubaki hapa nyumbani. Kabla mjaje nilikuwa naishi maisha yangu vizuri, nilikuwa naishi maisha yangu kwa uhuru pia, lakini tangu mlipoingia kwenye maisha yangu, maisha yangu yamekuwa ni kama giza vile, kila siku mnanisababishia matatizo nyinyi tu. Washikaji wakawa wanajitetea, wanamwambia wao wanamjua Auntie T tu, hawataki kumuona mjomba wao akiwa na mwanamke mwingine, wao wanamtaka ni Auntie Tonia, lakini si mwanamke mwingine kabisa. Jamaa akamwambia hapana, leo imefika mwisho na leo ndo mnaondoka nyumbani kwangu na warudisha kijijini. Wakaanza kuingia kwenye mapazia na nini pale maskini, ili wasije wakachukuliwa. Mjomba hivyo hivyo akawashika mkono akaanza kuwaburuza mzee, akabeba kabisa na mabegi yao, hataki tena kuwaona nyumbani kwake. Ile wamefika sitting room hapa bado wanavutana nao. Huwezi amini Tony leo ndo alikuwa anarudi nyumbani, katoka safari kikazi huko na leo ndo karejea nyumbani. Jamaa unajua pozi lilimuishia na akaanza kushangaa imekuwaje upo hapa. Akasema alimaliza kazi zake mapema na akaamua kwa hii nyumbani na amekuja kama kufanyia surprise vile. Basi washikaji wakaanza kumkumbatia na nini pale, lakini mchizi haamini kabisa kama mpenzi wake karudi, maana alitarajia atakaa ndani ya wiki 3, zimepita wiki 2 tu. Leo Tony akasharudi nyumbani. Tony akaendelea kumwambia nimemaliza kazi mapema na sielewi kinachoendelea hapa. Je, ulikuwa unajaribu kuwatimua tena watoto? Akamwambia hapana bana, siwezi kufanya hivyo, nilikuwa nacheza nao hapa, si unajua tena tumekaa pweke na nini, tukaamua kucheza michezo ya nyumbani. Lakini kwa namna moja au nyingine, Amara pamoja na Kamsi wamemsaidia sana mjomba wao. Laiti kama Martha asingeondoka hapa nyumbani leo, Tony angemkuta, na jamaa anamuogopa na kumheshimu sana Tonia. Laiti kama Martha angekutoa hapa, basi ingekuwa ni ugomvi ambao usingetatulika leo wala kesho. Basi bana, baada ya Tony kurudi nyumbani, ulinzi wa Amara pamoja na Kamsi ukawa ni 100% sasa hivi. Wana uhakika kabisa hawawezi kutimuliwa nyumbani. Richard baadaye akawaletea ice cream na akamwambia hizi ni za kwenu, zinaitwa ice cream. Wakamwambia wanazijua, lakini wakaanza kushangaa, wewe ndio umetuletea sisi ice cream? Akamwambia ndiyo, nyinyi ni ndugu zangu na kingine nyinyi ni watoto wangu kabisa, ndio maana nimeamua niwaletee ice cream. Wakashangaa, ha, wakaifungua na nini pale, wakaiangalia kweli ice cream, lakini wakamwambia tukuamini kabisa mjomba, unatakiwa kuonja kabla ya sisi. Wakampa mjomba kweli akaonja pale, wakamwambia tia vikubwa, akaweka akaonja cha kila mmoja wao. Baada ya hapo akauliza mna amani sasa? Wakamjibu eh, lakini bado hawaelewi anaweza vipi kuwaletea wao zawadi. Kabla mjomba hajaondoka akamwambia nina ombi kwenu. Amara akasema nilijua tu, nilijua mjomba huwezi ukatuletea kitu bila kutuomba kitu. Ngoja nifunike kabisa ice cream yangu, maana ile ombi likiwa kubwa siwezi kabisa kukusaidia. Jamaa akamwambia ni ombi la kawaida tu, ninachoomba kila ambacho kilikuwa kinatokea humu ndani msije katu mkamwambia anti yenu. Akamwambia aha, kwa hiyo kumbe unajaribu kutufunga midomo. Jamaa akamwambia hapana, ila sitaki akajua kitu chochote kile. Amara akafungua ice cream yake kwa ajili ya kuendelea kula pale, kana kwamba kakubaliana naye, lakini Kamsi akajibu, mimi siwezi kuendelea kula kwa sababu sijakubaliana na wewe kabisa. Mimi mdomo wangu sijajua kama utakaa kimya, ni lazima nitakwenda kuongea na Auntie T. Mjomba akamwambia hapana bana, msiongee. Wakamwambia unajua hii ice cream inaweza ikatuziba mdomo kwa leo tu, lakini inaweza isituzibe midomo milele. Naye akajibu nitakuwa nanunulia kila siku, kama mnahitaji kila siku naweza hata nikanunua pakti kwa pakti nikawaletea nyumbani hapa mkao mnakula taratibu, msije tu mkaongea. Wakaona sawa, wataangalia kwa hilo. Kama mtaangalia nipeni ice cream zangu basi, msije mkala baadaye mkanichoma. Wakamwambia hapana, wewe ondoka, na kama unahitaji kuzichukua basi na sisi tutakwenda kuongea. Kwa maana nyingine ni kwamba wamekubaliana naye yani. Siku inayofuatia wamekaa zao hapo wana njaa kishenzi. Wakaanza kujadiliana nje na tukung'uta hivi, na kuna mtu ambaye anatakiwa tumtese. Mjomba alipokatiza pale akamwambia wewe subiri, tunahitaji uende dukani ukatuletee pizza, ukatuletee hichi. Walimwagiza mjomba mambo mengi kweli. Akamwambia msubirini kwanza. Yaani mimi ndo mnanituma dukani? Watoto wadogo kama nyinyi mnanituma mimi dukani? Wakamwambia eh, nao kuna mwingine hapa, wewe ndo tunakutuma dukani, na kama uwezi ujue hakunaga friji linalohifadhi baridi bila ya umeme. Kwa hiyo na sisi tuna njaa, hatuwezi kutunza umbea wako kifuani kwetu bila ya chakula chochote kile. Ni lazima uende dukani ukatuletee chakula, au kama uwezi tutakwenda kuongea na Auntie Tonia. Akaanza kumuita Auntie Tonia pale. Jamaa akamwambia basi subiri, nitakwenda dukani. Kweli bana, akatoka kuelekea zake dukani, lakini akarudi nyumbani mikono mitupu. Leo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo maduka ya karibu hawajafungua kabisa. Washikaji walimind pale na nini, wakamwambia ungeenda maduka ya mbali basi, wewe umeenda maduka ya karibu tu. Sisi tunaweza vipi kutunza umbea wako ikiwa tuna njaa? Hatuwezi kabisa kufanya kama hivyo. Jamaa akawa anawabembeleza na nini pale ili wasije wakafunguka siri yake tu, maana wakija kufunguka ndo kuisha habari yake. Yeye na mpenzi wake atakwenda kuachana kama washikaji wakienda wakafungua midomo yao mbele ya Tonia tu. Basi bana, kufuatia lile ili siri yake endelee kutunzwa, washikaji walihakikisha wanamtesa kishenzi. Sijui kwenda kuwafulia nguo, mjomba alifua kishenzi unaambiwa. Yaani walihakikisha wanampa kila aina ya mateso. Leo wakawa wamemfuata na kile kisabuni chao. Wakamwambia nkoo, sasa hivi tupo mjini, haturuhusiwi kabisa kutumia visimu kama hivi. Kisimu ambacho kila siku kinatuharibu mikono yetu. Tunahitaji ukatununulie iPhone. Mjomba akashangaa, kwanza mmenizuia kuangalia Mpira hapo na bado mnataka iPhone. Jamaa alikuwa akitaka kukataa hivi, wanatishia kumuita Antitonia. Basi naye anakubali na akamwambia kwamba nivumilieni basi, Christmas inayokuja nitawanunulia. Wakamwambia unajua tupo mwezi wangapi, lakini hatujakaribia hata hiyo Christmas na bado unahitaji tuendelee kukutunzia siri yako. Akamwambia basi sawa, mwisho mwezi huu. Wakamwambia bado mwisho wa mwezi huu ni mbali sana mjomba, hatuwezi katu kuvumilia, tunakupa wiki mbili tu uwe umeshatuletea iPhone. Basi bana, jamaa akakubali pale, maana kama akija kukataa basi washikaji watamfuata mke na watakwenda kumwambia kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapa nyumbani, yani kuhusu kuleta wanawake zake hivi na hivi. Haya bana, kwa chelo varangati la Richard na mabinti zake, leo Tony aliingia nyumbani akiwa na hasira kishenzi, akaanza kupaki kila kilichokuwa cha kwake, anaondoka kabisa kwenye hii nyumba. Sasa sijajua ni nini ambacho kimetokea huko, lakini inaonyesha baada ya kutoka na Richard kuna mambo yaliyotokea huko yaliyomsababisha kurudi nyumbani akiwa na hasira na akaanza kupaki kila kilichokuwa cha kwake. Mchizi alikuwa anajaribu kumuomba sana sija kaondoka, lakini bado hakutaka kusubiri. Alihakikisha akapaki kila kilichokuwa cha kwake. Wakati anatoka nje pale, washikaji walikuwa wanambembeleza na nini asije akaondoka maskini, lakini ndio hivyo, Tony maamuzi yake imesimama kama hivyo. Ni kweli hataki kuondoka hapa nyumbani, lakini kwa ambayo kakutana naye huko ni bora aondoke. Anadai jamaa mara zote alikuwa hataki watoke sehemu za public, akijua labda jamaa na sababu nyingine ya msingi, kumbe jamaa na wanawake kila kona. Walipotoka huko hawajakutana na mwanamke mmoja, wawili wala watatu, wamekutana na zaidi ya mwanamke mmoja, na kila mwanamke anamlaumu jamaa. Kwa hiyo ndio maana Tony amemind kishenzi na akajua kumbe Richard ni mtu wa kutafuna kila kona. Washikaji walijaribu sana kumbembeleza Tony, lakini Tony akawa kashaondoka. Wakamgeukia mjomba wao wamemind kishenzi, wakamwambia unaona sasa, kila siku tulikuwa tunakwambia unayofanya sio sahihi, lakini kutaka kutusikiliza, ngoja tukupigie makofi sasa. Wakaanza kumpigia makofi pale na nini, lakini wamemind kishenzi yani. Tony alikuwa anajua kupika, kingine Tony aliwapenda. Leo eti ndo kashaondoka nyumbani. Walibaki wanajisikitikia pale na wakamsikitikia Tony mwenyewe, hawana cha kufanya tena. Tony ndio hivyo kaamua kuondoka nyumbani kwao. Siku chache mbele ya Mara pamoja na Kamsi wakampigia Tony na wakamwalika nyumbani hapo, na wakamwambia kabisa Richard hatakuwepo nyumbani, ndio maana wakawa wanamuita aje nyumbani kwao. Kweli bana, Tony akakubali na ndo hapo akawa kawasili nyumbani. Wakaanza kupiga story na nini pale, washikaji bado walikuwa wanambembeleza, kwa nini asirudi nyumbani kuendelea kukaa hapa? Sasa wakati na wao wanabembeleza pale, akatokea mjomba. Ile Tony ya kumuona Richard akawa anasimama kuondoka. Washikaji mara moja sana wakalala kwenye miguu yake, wanamwambia sije akaondoka maskini, chakula wanachokula siku hizi hakieleweki, yani maisha yao yameanza kuwa magumu kwenye hii nyumba, hawawezi kukubali akaondoka tena. Richard naye akashuka magoti akawa anamuomba sana mpenzi wake, anaomba msamehe kwa yote yale ambayo yalitokea. Ni kweli anakiri na kukubali makosa yake yote na anaahidi kwenda kuwa mtu mpya, hata kubali kumuumiza tena mpenzi wake. Tony akamuuliza, je, ni kweli anaahidi hata muumiza? Mchizi akajibu ndiyo, makando kando yake yote ya pembeni atakwenda kumalizana nao na awaambie kila mmoja afuate maisha yake. Basi Tony kiroho safi akamsamehe mpenzi wake, akasimama wakakumbatiana na nini pale. Jamaa naye akagonga tena na washikaji zake. Mwanzo alikuwa anataka kuwatimua kweli, lakini kwa hatua hii sidhani hata kama ile wazo litakalibaki tena kwenye kichwa chake, wazo la kumuondoa Amara na Kamsi. Ni watu ambao wameamua tima mapenzi yake, maana kama sio Amara na Kamsi huenda Tony asingekuja tena hapa nyumbani. Leo Tony akiwa katoka kazini akamkuta mjomba na mabinti zake wana ugomvi tena, na jamaa anasema leo ni lazima aondoke nyumbani kwake. Kila siku anawavumilia, leo wanafanya hili, kesho wanafanya lile, kashachoshwa kabisa na visanga vyao. Tony akawa anamuuliza kinaendelea nini hapa, akamwambia niliweka chakula kwenye friji na kuja nakuta wamemaliza chote, alafu nawauliza wananiambia eti walikuwa na njaa. Na wenyewe wakamwambia ndio tulikuwa na njaa, ndio maana tukaingia tukajihudumia peke yetu. Sasa Tony akawa anashindwa kuelewa kuna ubaya gani watoto wakajihudumia chakula. Jamaa akasema sitaki kuwaona tena tena, anawapigia mpaka magoti, muondoke nyumbani kwangu. Kumbe alikuwa anatoa pete bana. Na pale pale akamwambia Tony anaomba waishi wote kwenye maisha yao yote yaliyobaki, wakawe mume na mke yani. Basi washikaji wakaanza kupiga makofi na nini. Zote hizo zilikuwa ni plani kwa ajili ya jamaa kumvalisha Tony ya pete. Mwenyewe nilikuwa nishangae mjomba anaweza vipi kuwatimua Mara na Kamsi, watu ambao sasa hivi wameshaelewana kuliko kawaida. Jamaa akaanza kumwambia Tony, unajua umenifanya mimi kuwa mtu bora. Kamsi akamuuliza una uhakika mjomba? Basi Tony akusikia hivyo akaanza kucheka kishenzi. Tony naye akatua kidole, pete ikikaa kidoleni, wakakumbatiana na nini pale, wakabebana. Washikaji wakaanza kugeukia nyuma huko, maana mambo yalikuwa yanakwenda kutokea hapo ni mambo ya kiutu uzima ambayo hayawahusu kabisa. Jamaa akamkokota mpenzi wake mpaka ndani huko. Siku sio nyingi mipango ya harusi itafanyika na mwisho atakwenda kuzifunga pingu za maisha. Amara pamoja na Kamsi na wenyewe wakabaki na pete moja wakiwa wanavalishana pale, lakini wao kwa asilimia kubwa ndio wameamua timu ya mapenzi ya Richard. Da, ila upendo ndo kila kitu aisee. Upendo kidogo Tony alioonyesha kwa wao washikaji uliofanya Amara na Kamsi kuwa walinzi wa penzi la Tony. Walikuwa wanamlinda mjomba wao kila kona asije akawa na mwanamke mwingine tu, na ndio maana alizi ya neno Operation No Side Chick. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, umeonaje hii movie? Yeah, mpaka kufikia hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Operation No Side Chick. Lakini na imani kuna mengi sana mmejifunza na familia. Mjomba naye itakuwa kuna jambo kidogo kajifunza. Mwanzo Amara na Kamsi alipokuja nyumbani kwake aliona kama ni laana vile, na pengine watakuwa matatizo kila siku, lakini wao ndo walioamua hatima ya mapenzi yake. Bila wao huenda Tony angeondoka mazima na asingemuona tena kwenye maisha yake. Walipomuita aliamua kuja kwa ajili ya kuwasikiliza, na hapo naye akapata nafasi ya kuomba samani, maisha mengine yakaendelea. Huu ni ule muda wa kuzisoma golden comment za wanafamilia ambao walifunguka chini kwenye comment hapo, mambo ambayo yalishawahi kuwakuta hapo nyuma na mambo ambayo wamewahi kujifunza kupitia watu wengine. Lengo la golden comment wanafamilia ni baadaye sote tujifunze. Kuna mtu nilimuona kwenye comment anauliza nini maana ya golden comment, na alisema bado hajajua maana ya golden comment. Golden comment huwa tunafunguka mambo ambayo yamewahi kutukuta, na mambo hayo mengi waga tunayoona kwa njia ya movie, lakini ndo maisha halisi ya kila siku. Maisha tunayoona kwenye movie, waandishi wa movie huwa wanaandika maisha ya kila siku ambayo siku zote waga tunayapitia. So golden comment ya kwanza imekwenda kwa Amina ambaye yeye alicomment kwamba mie mwanangu huwa sitaki mchezo kwenye malezi, huwa naambiwa katili, lakini najua mwenyewe ninachokifanya kwa watoto wangu. Nashukuru Mungu ananisikiliza na kunitii. Mwenyezi Mungu anikuzie na awalinde kwa kila baya. Amin. Asante sana Amina kwa comment yako nzuri. Endelea kuwalea watoto wako katika maadili yanayotakiwa ili waweze kuja kuishi na kila mtu. Maadili ndo kila kitu, na huo ndo urithi pekee ambao unaweza ukawaachia watoto wako. Golden comment ya pili ilikwenda kwa Fadhili Rasuli. Yeye aliandika kwamba mtoto mleavyo ndivyo kuavyo. Zinduka, mpe mtoto malezi bora ili kuondoa lile neno atafunzwa na ulimwengu. Hekima, busara, heshima, nidhamu haziuzwi dukani. God bless all. God bless you too Fadhili. Tunashukuru kwa komenti yako nzuri na tunatambua sana mchango wako. Ni kweli wazazi tunatakiwa kulea watoto katika misingi ya maadili inayotakiwa ili kuepusha baadhi ya misemo ya wahenga kama hayo, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yote hayo yalikuja ni baada ya kuona kuna baadhi ya wazazi wanafeli kwenye suala la malezi ya watoto wao, kuwadekeza sana na kuendekeza makosa yao. Mtoto anapokosea anapaswa kukanywa na wakati mwingine kuadhibiwa kabisa ili asije akarudia makosa yake. Golden comment ya tatu imekwenda kwa Meshak Matatu. Huyu ni kutoka pale 254 Kenya. Yeye aliandika kwamba hakuna kitu kizuri kama kujivunia kuwa na watoto wenye tabia nzuri, maana familia yenye furaha imebarikiwa na Mungu. Familia ikikosa furaha, please malizia. Means familia Kenya KE. Asante sana Meshak Matatu, komenti yako tunaimalizia kwa kusema kwamba mpe mtoto malezi bora, na huo ndo urithi pekee unaweza kumwachia mtoto wako. Ukimwachia malezi bora, nidhamu itamfanya kuishi na kila mtu bila matatizo yoyote yale. Na golden comment ya nne imeenda kwa Rachel Mushi. Yeye aliandika kwamba kumfundisha mtoto ndio nguzo kwa mzazi, na mtoto mleavyo ndivyo kuavyo. Malezi mabovu kwa mtoto hayavumiliki kwa kila mtu, na hamna mtu mwenye mkataba na Mungu. Kesho ukiwa upo jiulize kama ataweza kuishi na watu. Asante sana Rachel kwa komenti yako nzuri. Ni kweli mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimpa malezi bora leo, kesho itamfanya hata ukiwa upo akaweza kuendelea kuishi na watu, kwani akiwa na nidhamu, heshima, hakuna mtu anayemchukia mtu mwenye nidhamu na heshima. Hayo mengine huwaga inakuja ni wivu tu, lakini siku zote huwa tunapenda kuishi na watu wenye nidhamu na watu wanaotuheshimu pia. Kama mtu akikuheshimu ni rahisi sana kuishi naye, lakini akikosa heshima na nidhamu ni ngumu sana kuishi na mtu kama huyo. Golden comment ya tano na ya mwisho imekwenda kwa Nalia. Yeye alikuwa anatushauri kwamba kwenye golden comment weka na rangi ya goldi itapendeza. Asante kwa ushauri wako, lakini tulijaribu kuweka kama hivyo, rangi ya goldi na rangi ya white zinakuwa kidogo kama ziendani vile, na rangi ya gold inakuwa inafifia zaidi kwenye white. Ndio maana tumeamua kuweka rangi ya blue na pia ndo rangi ya chaneli. Tunashukuru na tunatambua mchango wako. Lengo lako ilikuwa ni kutufanya tuwe bora zaidi, lakini tumejaribu kama hivyo mwanafamilia, imekuwa ni kama golden comment na mezo na rangi nyeupe. Asante kwa komenti yako nzuri, endelea kuwa mwanafamilia wa Mswahili TV. Bana, mpaka kufikia hapo na mimi nazifunga golden comment kama hizo, lakini wewe pia unaweza ukadondosha golden comment yako chini hapo. Je, una ndugu ambao unakaa nao nyumbani? Na kama unakaa nao, je, wamekuwa faida kwako au wamekuwa mateso kwako? Tuambizane chini kwenye comment hapo. Pia una familia, sitachoka kuambia kila siku, natambua na nashukuru kwa mchango wenu nyote. Mnaendelea kuikuza chaneli ya Mswahili TV kila siku. Kama bado hujasubscribe, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili usipitwe kabisa na burudani zote za Mswahili, na ili kuendelea kujifunza maisha kila siku. Maana movies zinazotoka kila siku zinaangazia maisha yetu kila siku. Waandishi huwa hawaandiki kwa kubahatisha tu, huwa wanaandika maisha halisi ambayo tunakutana nayo kila siku. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Endelea kuwa mwanafamilia bora wa Mswahili TV. Pia dondosha golden comment yako chini hapo tuweze kukutana katika next project.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.